Kahama ni lango kuu katika nchi yetu ya Tanzania kwa nchi zote za magharibi. Watu wote wanaotoka nchi za magharibi kuingia Tanzania, mji mkubwa wa kwanza wa kibiashara ni Kahama. Kwa hiyo kinachofanyika, huenda wanaiona Kahama inanawiri na kunawirika kwa sisi tunaojitafutia kipato kidogo kidogo, wanachomeka mambo yao kutuharibia mfumo wa maisha yetu na kuvuruga amani yetu. Niwaombe bodaboda, bajaji na guta, Kahama siyo sehemu ya majaribio ya vurugu. Na sisi Kahama, ni kuhakikishie ndugu yangu Frank Nkinda, mkuu wetu wa wilaya, ni sehemu ya amani. Na ndio maana waliokuzunguka hapo, ukianza na mzee wangu Masaganya, ukimuuliza ni kabila gani utashangaa. Ukimfata mzee anayefuata mzee Okuku, ukimuuliza ni kabila gani utashangaa. Ukienda upande unaofuata ni kabila gani utaenda unashangaa. Hapo tu mlipopangana kuna makabila zaidi ya 8 mmekaa pamoja. Hiyo ndiyo Tanzania niliyozaliwa ninaijua. Lakini la mwisho, ndugu zangu wanaotuhamasisha kufanya maandamano hawako nchini. Hawa watu wako nje ya nchi, wanatumia mitandao ya kijamii kutuhamasisha. Leo tutakapoingia mitaani na kupata madhara, wao watakaa wakicheka na kukuna vitambi kwenye mataifa ya watu wengine. Lakini hata kama kutakuwa na maslahi mapana ya kisiasa kwa upande wao, mwisho wa siku wewe utakufa, mimi nitapata ulemavu, wao watakaa kwenye meza ya duara kujadili keki ya taifa, wanaila pamoja. Mimi na wewe ni walemavu ama ni maiti, na watoto wetu wanapata shida. Keki yetu, bandari yetu.
Machinga Kahama hamna hata mmoja atakayethubutu kwenda kwenye maandamano, ila tuko tayari kwenda kushiriki uchaguzi kesho. Na Daktari Samia Suluhu Hassan tunamhakikishia kura za kutosha, aendelee kutumikia taifa letu. Tunampenda sana mama yetu, tuko pamoja. Machinga Kahama tuko salama na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Wananchi wote mliofika katika viwanja hivi vya magereza, mimi kwa majina naitwa William Mondi, mkaaji wa Malunga. Awali ya yote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nafikiri mahali ulipo mkusanyiko basi kuna jambo. Awali ya yote kabisa napenda kusema kuna amani na tunu ambao tumeachiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Amani hiyo naamini kabisa sisi wapenda amani, wapenda ulinzi, tunaendelea kuienzi mpaka hivi sasa tunaona matunda yake, watu tuko salama. Na ninapenda kukuthibitishia mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Kahama, kwa zoezi ambalo liko mbele yetu kwa Kahama yetu hii, naamini kabisa kuwa kwamba ni zoezi litakuwa endelevu. Sisi kama wapenda amani tunapenda amani iendelee. Wale wote ambao
Naitwa Devota Henry, ni katibu wa jasiriamali ngazi ya wilaya Kahama. Tuko pamoja na kundi la wamachinga. Niwahakikishie wamama wangu, wale wamama wazee, tuko pamoja kwa ajili ya kuwasaidia siku ya kuenda kupiga kura. Mimi nachosisitiza, tujitokeze akina mama kwa wingi, tukamsapoti mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ili aweze kutuunga mkono tena. Ukizingatia wajasiriamali tumekuwa na dawati letu, tuna mtu wetu na tumepangika.
Sisi kama vijana wa bodaboda ndani ya manispaa yetu ya Kahama, kwanza kabisa tulishukuru baada ya kuona tumempata bodaboda mwenzetu kuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiki kipindi kifupi ambacho umetuonesha ushirikiano wako, sisi na wewe hatuwezi tukakuangusha. Tarehe 29 sisi bodaboda ni kundi ambalo wamekuwa akisi kwamba sisi sio wapiga kura. Tarehe 29 tunaenda kupiga kura, na baada ya kupiga kura tutakachokifanya ni kurudi sisi kura vichwa buku buku. Biashara sijui ya maandamano hatujui. Kwanza kabisa tuna kero gani? Kabisa sisi ambacho tunajivunia, tulikuwa na kundi ambalo lilikuwa limetuvamia ndani ya manispaa yetu ya Kahama, waliokuwa wanatuibia pikipiki na kutua, lakini kupitia jeshi letu la polisi limejitahidi kukomesha uhalifu huo. Sisi bodaboda ndani ya maandamano hatupo.
Kwa majina yangu naitwa Idrisa Theodore Kayombo, Mwenyekiti wa Umoja wa Machinga wilaya ya Kahama. Sisi kama machinga wilaya ya Kahama tumejiandaa Oktoba 29 kwenda kushiriki uchaguzi. Hatuko tayari kutumika katika maandamano. Tumeona kazi za Daktari Samia Suluhu Hassan katika miaka yake 4.5. Amesimamia amani ambaye ni tunu ya taifa letu. Leo tunasafiri usiku na mchana. Tunatoka jioni tunafika Dar es Salaam asubuhi, tunaemea na tunarudi Kahama. Kwa hiyo tumeona namna serikali ilivyojipanga katika kulinda amani ya nchi na tunafanya shughuli zetu kwa amani. Lakini tumeona katika dhamira yake.